Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na leo nimewaandalia upishi wa kutengeneza bhajia za viazi. Hope mtaipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Ukitazama hii video mpaka mwisho, basi na wewe utaweza kutengeneza bajia sawa sawa kama hizi ama zaidi ya hizi. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua. Karibuni tujifunze. Moja kwa moja tukianza na mahitaji yetu ya bhajia za viazi, utahitaji dania ama majani ya giligilani kiasi na kitunguu maji nimetumia kikubwa kiasi. Utahitaji na viazi ulivyovikata slice kama hizo na kuviosha vizuri. Kisha utahitaji na unga wa dengu na maji utakayokorogea bhajia zako. Katika viazi vyako utaendelea na kuweka kitunguu maji pamoja na dania ama majani ya giligilani. Kisha utaweka na chumvi kiasi. Utaweka na unga wa dengu kiasi pia, kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Nimetumia kama kikombe kidogo ambacho kilichojaa. Unaweza kupima kikombe cha mizani cha 250 grams. Na utachukua maji yako na utaanza kuchanganyia unga wako polepole mpaka viazi, kitunguu maji na dania vichanganyike vizuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kama mnavyoona tumeshamaliza kuchanganya unga wetu, na unga unatakiwa uwe mzito mzito, usifanye unga mwepesi. Basi utaendelea na kubandika mafuta yako jikoni. Yakishapata moto kiasi, utaendelea na kuzieka bajia zako za viazi kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Utaeka kando kando, usiviweke pamoja vikashikana bajia zako. Na ukishamaliza kuweka karai lako la kwanza, basi utavigeuza geuza viazi vyako ili vipate kuiva pande zote mbili kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kama mnavyoona bajia zetu za kwanza zimeshaiva. Basi utaandaa sehemu ambayo utakayowekea bajia zako ili zitoke mafuta. Kama mnavyoona, mashallah zimependeza na zimetokezea nzuri. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Unaweza ukavila kwa sosi yoyote upendao. Inaweza kuwa ukwaju, chatini ama tomato sosi. Hope mumeipenda hii video. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua, na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.